Upi? Je, juu ya mwamba ambao ni Yesu ama mwamba ambao ni Petro? Maana mwingine ni mwamba, mwingine anaitwa jiwe. Sasa kanisa limejengwa juu ya jiwe la Petro ama juu ya Yesu ambaye ni mwamba? Huyo mwamba ni nani? Yesu amesema atajenga juu ya mwamba. Neno mwamba kwa neno lililotumika kwa lugha ya asili ya Kigiriki lina maana ya Petra. Neno Petra lina maana ya mwamba ama jabali. Ukizungumza neno Petra ni ule mwamba mkubwa ambao hauhamishiki ama jabali, jiwe kubwa ambalo halihamishiki. Lakini neno Petro katika fungu hilo limetumika neno Petros. Neno Petros lina maana ya jiwe linalohamishika. Ikiwa Yesu atajenga juu ya mwamba, basi kanisa litajengwa juu ya Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye jabali, Yesu ndiye jiwe ambalo halihamishiki. Lakini Petrosi ina maana ya jiwe linalohamishika, lakini lugha ya asili tumia neno Petra. Petra ni jiwe ama ni mwamba ambao hauhamishiki, ama ni jiwe ambalo halihamishiki, na ndilo ambalo linamaanisha Yesu mwenyewe. Lakini Petro jiwe linalohamishika. Mwamba ni nani? Ni Petro ama ni Yesu? Kutoka 17:5 mpaka 6, neno la Mungu linasemaje?
Imeandikwa, Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu,
Naam. Ehe. Pita mbele ya watu,
ukawachukua baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nao,
ukawachukua baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe,
na ile fimbo yako ambayo ulipiga mto kwayo,
ana ile fimbo ambayo ulipiga mto kwayo, uichukue ile fimbo mkononi mwako, ukaende.
uitwae mkononi mwako, ukaende, Tazama, nitasimama mbele yako huko,
Tazama, nitasimama mbele yako huko
juu ya lile jabali katika Horebu,
juu ya lile jabali katika Horebu,
nawe utalipiga jabali,
nawe utalipiga lile jabali, na maji yatatoka, Watu wapate kunywa.
na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Haleluya kanisa.
Amen.
Akasema chukua ile fimbo kapige jabali, na lile jabali litatoa nini? Maji. Ni mwamba mkubwa ambao hauhamishiki. Hesabu 28, msomaji soma.
Twaa ile fimbo, ukawakusanye mkutano,
Twaa ile fimbo, ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako,
wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake,
ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji,
nawe utawatokezea maji katika mwamba.
Nawe utawatokezea maji katika mwamba. Sasa tujiulize, ile jabali ama huo mwamba ulimaanisha nini? Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4, Agano Jipya linamaliza utata huo kwamba mwamba ni nani. Wakorintho wa kwanza 10:4 inasemaje?
Imeandikwa, Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Imeandikwaje? Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata,
kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ambao ulitoa maji ulikuwa ni nini kanisa?
Kristo.
Ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo kanisa la kweli limejengwa juu ya mwamba, na huyo mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya kanisa.
Amen.
Kanisa la Mungu limejengwa juu ya Yesu mwenyewe, halijajengwa juu ya mtu mwingine yote.